Mbunge wa jimbo la Ilemela Mama Angelina Mabula leo ametoa simu zilizogharimu kiasi cha fedha milioni 5 za Kitanzania kwa makatibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata 19 za wilaya ya Ilemela. Kabla ya zoezi hilo, baadhi ya viongozi walioshiriki wametumia kikao hicho kueleza kero mbalimbali zilizopo katika kata wanazotoka.
Kituo chetu cha afya kinaelemewa na wakazi walioko pale, kutoka kata za jirani na wilaya za jirani kuja kupata huduma pale. Unakuta daktari mmoja wa usiku anahudumia watu zaidi hata ya 50 60 kwa lundo la watu. Nilijaribu kutembelea usiku pale kwa kustukiza, niliyoyaona nilimuonea huruma daktari. Watu huyu kapata ajali, huyu kafanya hichi, madaktari ni wachache. Kwanza waambie hata wale walioko kule hospitali ya wilaya wangepunguzwa wakaja wakakaa pale kwanza, sababu kule hakuna wingi wa watu kama walioko huku. Na pia kuna upungufu wa vifaa kazi. Unakwenda kwenye maodi unakuta watu wamelala hawana shuka. Ukijaribu kuuliza unaambiwa shuka ni chache. Wanafua kwa mikono pale, mashine ya kufulia haipo.
Watu kubwa pale kwangu nina barabara kuu mbili ambazo zinanisumbua. Barabara ya kwanza ni ya kutokea hapa ni kata ya Nyasaka yenyewe na Nyasaka Center na Nyasaka, kata ya Nyasaka na ni mtaa wa Nyasaka. Kuna barabara inaitwa kwa Majaliwa. Barabara ile ni korofi kabisa na wananchi wa kule wanapata shida. Lakini hapo hapo kwa Majaliwa kuna barabara nyingine kama mbili ambazo katika taarifa yangu nitakayoileta kutokana na kile kikao maelekezo nilikupa, kuna barabara ambazo zimekatika zinazokwenda makaburini ambazo zinaingiza watu kutokea hapa Winterfield. Ile barabara ya mkono wa kulia kwenda makaburini imekatika kabisa, watu hawapiti tena pale. Ile ni adha kubwa.
Maji, Mheshimiwa Mbunge, kwetu imekuwa ni shida. Maji yanatoka yanamaliza wiki nzima, alafu tena maji yanafanyaje? Yanatoka. Hatujajua kwamba shida ni nini. Labda jaribu kuliangalia hili, kuzungumza na watu wa MUWASA ili waweze kulitatua tatizo hili. Inakuwa ni usumbufu. Unajua chama hiki ni chama kikubwa, na nakumbuka 2020 tulisema kwamba tunaenda kuwatoa kina mama ndoo wapi? Kichwani.
Baada ya kuzisikiliza changamoto hizo, mbunge Angelina Mabula ameweka bayana hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kutatua changamoto zilizotajwa.
Kituo cha afya cha Sangabuye, naomba hili nilichukue la kukosa wodi ya wanaume katika eneo. Nadhani hili ni tatizo kubwa na ni changamoto kubwa. Nilishawahi kwenda pale pia mimi nikakuta wanawake na wanaume wako wodi moja. Kitanda kile kalala mwanamume, kitanda hiki kalala mwanamke. Sasa uniambie sasa pale kuna kuzidiwa usiku, mtu anatupatupa nguo zake ovyo, inakuwa ule binadamu haupo, staha haipo. Kwa hiyo hili nalichukua kama tatizo ambalo nadhani nitalifanyia kazi. Swala la Buzuruga nadhani tulishaliongelea na juzi nimeuliza swali na waziri alijibu. Kwa sababu ni kweli inahudumia watu wengi. Iliwekwa pale kwa ajili ya watu 38,000. Sasa hivi na laki na zaidi. Kwa hiyo pale kinatakiwa kuongezwa bajeti ya vifaa tiba pamoja na madawa. Na hilo waziri ameshalichukua na aliahidi kwa ajili ya kuwasiliana na watu wa Wizara ya Afya wenyewe ili kuongeza bajeti. Kwa mimi kazi yangu ni kufuatilia tu yale majibu na utekelezaji wake. Kwa hiyo hilo tayari limefanyiwa kazi. Swala la maji nalo bado ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu miundombinu ambayo inaendelea kufanyika bado haijakamilika. Lakini nimshukuru mkurugenzi wa maji. Kwa kweli anafanya kazi moja nzuri sana sana ukilinganisha na yule mkurugenzi aliotoka, kwa sababu hata yale maeneo ambayo ni korofi anasema na jamii inayohusika wanaona namna ya kuweka labda tenki. Tumeweza kufanya Buswelu, tumeweza kufanya Kawekamo. Watu wanachagua sehemu na wanaunda community yao ya kusimamia yale maji. Kwa wale wanawaletea tenki kulingana na idadi yenu mnayohitaji, alafu mnakuwa mnalimonita wenyewe, mnachangiana wenyewe. Kwa hiyo kule kwenye shida ya maji ambako papo sasa, community ya pale, ile jamii ya pale wakae waseme wana haja ya kuwekewa maji ya muda wakati tunasubiri miundombinu, kwa sababu miundombinu ya usambazaji inaendelea sasa hivi. Tulishapata zile pumps nyingi za kutosha, matenki ya maji yalishaandaliwa kote, Buswelu lipo, Iramba lipo, Kahama lipo, ukienda Igogwe lipo. Kwa hiyo kwa maana miundombinu ya maji kwa ajili ya reserve ya tenki kuwekea maji yapo. Kinachofuatia sasa hivi ni namna ya kusambaza yale maji, lakini na namna ya kuchukua yale maji ya point ambayo yalikuwa yanakwenda ya Nyamagana na nini, sasa hivi yanaelekezwa Ilemela. Kwa hiyo swala la maji nalo pia ni la muda, sio kwamba litakwenda kututesa muda mrefu. Na sasa hivi kuna maeneo mengine yameshaanza kupata maji kwa Kupata maji vizuri kwa wiki tofauti na zamani. Kwa hiyo kwenye barabara kwa ujumla wake, bila kutaja barabara moja moja, niwaombe tu sana tuweni wavumilivu, kwa sababu hata ukiniambia mimi leo Injinia Sobe yule wa TARURA wilaya hawezi kuja site. Mfuko wa jimbo tumetenga kama milioni 15 kwa ajili ya milioni 18 kwa ajili ya zile barabara tu za kawaida za mitaa, nazo pia hatuwezi kutoa kwa sababu ukitoa itaenda ikazama. Kwa hiyo tunangoja kipindi hiki kipite, zile za kwetu za mitaani za kawaida ambazo zinahudumiwa na mfuko wa jimbo zitafanyiwa kazi, lakini zile ambazo zinategemea bajeti ya serikali manake zitasubiri bajeti ya serikali.
Katika hatua hiyo hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela Yusufu Bujiku amewasa viongozi waliopokea simu hizo kuzitumia kwa lengo lililokusudiwa.
Hii kukikumbuka chama, lakini pia ana majukumu makubwa ya wananchi wa Ilemela, dhamana hiyo ya wananchi wote wa Ilemela na serikali, lakini anapowekeza pia kukumbusha ndani ya chama ni alama tosha kubwa ambacho inatupa maendeleo makubwa sana kwenye chama. Yaani ukianza kuangalia chama kinavyo nawiri ni kazi kubwa ya mbunge. Leo tunaweza kujivuna wenezi wetu wana simu, makatibu wana pikipiki wa chama. Ni kazi kubwa ambazo zimefanywa na mambo mengine mengi pia ambavyo ameendelea kuchangia ofisi zetu za kila kata, kutoa matofali na namna zingine. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana mheshimiwa, lakini mimi niendelee kuwasisitiza.
Hizo wameelekeza shukrani zao kwa mbunge Mabula na kuahidi kuzitumia kama ilivyokusudiwa.
Kwa jina naitwa Mama Josephine Mlundo, ni katibu mwenezi kata ya Ilemela. Chombo hiki ni chombo cha kazi, kitanisaidia kusajili wanachama wapya, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kusajili na wataenda kupata kadi za elektroniki. Lakini si hilo tu, chombo hiki au simu hii itanisaidia katika kazi yangu ya kueneza mambo yote ambayo anayafanyia kazi Mheshimiwa mbunge, rais wetu, hata madiwani na wenyeviti wa mitaa kwa pamoja, ili chama chetu kiweze kwenda vizuri. Na hapo wananchi watakuwa wanajua vitu gani vimetendewa katika maeneo yao, hasa katika wilaya yetu ya Ilemela na jimbo letu la Ilemela.
Kwa majina naitwa Karimu Ara Kombo, ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Meko. Na la kwanza naweza kusema nampongeza sana mbunge kwa hiki anachoweza kukifanya, na lengo la simu hizi ni ili kuweza kuposti, amini kuzitoa habari za Chama cha Mapinduzi pamoja na habari za mbunge ambazo anazifanya, kwa maana ya utekelezaji wa ilani huko kwenye kata zetu. Lakini pamoja na hayo yote, ni wabunge wachache sana ambao wana uwezo wa kufanya haya hata kama watakuwa wana fedha. Yeye mbunge wetu ameendelea kuonyesha kwamba ana moyo wa kipekee. Mbali ya kutoa simu hizi, ameweza kutoa nauli pamoja na fedha ya bando, ili kuanzia leo wenezi waendelee kuposti matukio ambayo serikali yetu imeendelea kuyafanya, kwa maana ya matukio ya mbunge, matukio ya madiwani, matukio ya wenyeviti huko. Lakini kama mnavyojua, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na Chama cha Mapinduzi kimekuwa na tabia ya kujibadilisha kulingana na wakati. Kwa hiyo wakati mwingine pia hili kuendelea kupeana mbinu haraka haraka, nini cha kufanyika haraka haraka, Mheshimiwa mbunge ameona tusipoe. Ametupatia zawadi hizi za simu ili na sisi tuweze kuwa huko. Lakini lingine kubwa ni pamoja na hili zoezi la usajili wa wanachama ambalo tunaendelea nalo. Zoezi hili ni lazima tulifanye kupitia simu hizi. Kama mnavyojua, tunaondokana na mfumo wa kadi ya ganda kwenda kwenye kadi ya elektroniki.
Kwa majina naitwa Bakari Kimwaga, katibu siasa na uenezi kata ya Buzuruga. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mbunge katufanyia wepesi wa shughuli yetu ya uenezi. Sisi kama wenezi tumepewa chombo ambacho kufanyia kazi, kumtangaza mbunge wetu, kutangaza rais wetu, madiwani wetu. Pia na washauri viongozi wenzangu, simu hizi zisitumike vibaya, zisitumike kwa ajili ya kumuua mbunge wetu, kumuua rais wetu, kumuua diwani wetu, ikiwa na maana kwamba kumsema vibaya, sio kumuua kile kihalali, kumsema vibaya mbunge wetu na viongozi wengine. Pia itaturahisishia sisi kama wenezi kufanya kazi yetu ya kupiga picha za TEHAMA kwa wepesi zaidi na kuingiza wanachama wengi katika chama chetu cha Mapinduzi kupitia simu hizi. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge, kaona yafaa na imempendeza kutuletea simu hizi kwa ajili ya shughuli ya chama.
Pia napenda kusisitiza wenezi wenzangu wote tusiingie katika makundi ya kufuata mpuku.
Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.